Ahly ni timu ambayo tuna mara kadhaa huwaga ikija hapa Tanzania tunaifunga funga, yani Simba, Yanga wote tunaifunga funga. Yanga ameshamfunga Ahly hapa Tanzania. Niwakumbushe, goli alifunga Nadir Haroub Cannavaro, alipiga mbicho pale Benjamin Mkapa, wakafungwa. Alafu ni Yanga ambayo iliwahi kudraw na Ahly hapa, ilikuwa Ahly ya kina Amri Gamal. Amri Gamal alipiga bao la free kick, alafu Yanga akasawazisha kupitia kujifunga kwa Hossam Ghali, yule beki wao alikuwa na marasta marasta hivi, beki wa zamani wa Tottenham Hotspur, ana rasta rasta hivi, naye alijifunga. Lakini Egypt hizi timu zimekuwa zikistruggle. Kwa maana ya Young Africans hajawahi kushinda Egypt, na sikumbuki kama amewahi kwenda sare Egypt, sikumbuki. Mara nyingi kule huwa anapoteza. Kwa hiyo Yanga kupata sare kwa Ahly, kushinda kwa Ahly, yani simwekei mashaka, simwekei mashaka.
Unanishtua tu rafiki yangu.
Of course chochote kinaweza kuonekana kutokea. Unajua Ahly, licha ya kwamba timu zetu za Tanzania wanaifungafunga Ahly, lakini ndio timu pekee ambayo unakuwa hauna garantii ya kuchukua alama tatu kwake kwa anavyokuja. Yani huwezi kusema kwamba huyu Ahly tunachukua sita, yani umfunge hapa ukamfunge na Cairo ni ngumu, au kumfunga tu kwako. Ndio timu pekee pengine Afrika ambayo unakuwa huna uhakika hata akija nyumbani kwako kuchukua alama tatu. Kwa mantiki hiyo sasa, Yanga wanatakiwa kujipanga vizuri kuhakikisha wanabeba alama tatu za Ahly. Hivyo yani wajipange vizuri sana, alama tatu za Ahly kwenye alama zile zote zile ambazo ziko pale, alama tatu za Ahly ndio ngumu zaidi za Benjamin Mkapa kwa mechi za nyumbani, I mean. CR Belouizdad wana timu nzuri tangu msimu uliopita, ingawaje msimu uliopita walishia group stage, walikuwa kwenye kundi moja, ilikuwa Esperance, Zamalek, Al Hilal ya Sudani pamoja na no El Merreikh ya Sudani pamoja na wao waliishia group stage. Wana striker wao mmoja anaitwa Lionel Wamba Lionel, walikuwa wanamuita New Samuel Eto'o wa Kameruni, ni Mkameruni huyo dogo. Kwa hiyo wako naye pale, lakini ni timu fulani hivi ambayo inaweza yani Yanga wanaweza kuichallenge CR Belouizdad Benjamin Mkapa wakachukua alama tatu, lakini ni wagumu wakiwa nyumbani Belouizdad, ila bado ni aina ya wapinzani ambao anaweza kufanya kitu Young Africans. Rifaa msimu uliopita Yanga alifanya nini kwa USM Alger? Yes, ndo madaraja hayo. Unajua USM Alger ni far better ukilinganisha na CR Belouizdad. USM Alger ni klabu kubwa ukilinganisha na CR Belouizdad. Kwa mantiki hiyo sasa, Young Africans wanaweza kumchallenge CR Belouizdad na wakavuna alama tatu hapa Benjamin Mkapa. Young Africans wanacheza na Medeama. Medeama ni timu ya Ghana ambayo of course wamebadilika sana sasa hivi. Waliumba hapa miaka mingi sana. Unajua Medeama sio heavyweight club ya Ghana, lakini ni timu fulani ambayo imefanya investment ya kutosha, kama hivi tunavyoziona Future, tunavyoziona Pyramid. Ni timu fulani hivi zimeinvest kwa kiwango kikubwa. Kuna timu inaitwa Black Bulls iko Mozambiki pale, aina hizo za timu. Sasa ukija kwenye minajili hiyo unaona ni wapinzani ambao hatujui msimu huu wako vipi, kwa maana ya performance ya hizi mechi za group stage, ata perform vipi, hiyo hatujui. Kwa hiyo ni mpinzani ambaye pengine ni comment sana kuhusu Medeama na Young Africans, lakini kwa hao wengine wawili na kitu ambacho naweza kucomment. Lakini tukija kwenye mazingira ya upande wa pili, Simba, nimesema tunagusa tu kidogo kidogo, tunagusa kwa sababu ukiangalia mazingira ya nyuma naona hapa ni wapi, sijui ni wapi hapa, sijui hapa ni wapi, lakini mazingira ya nyuma yanaonyesha kuna mambo mengine yanaendelea. Upande mwingine, upande wa Simba, Simba kama nakumbuka vizuri, kundi lake lina Wydad, lina Simba, lina ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy ya Botswana. Hawa ni wapinzani ambao wote kawahi kucheza nao. Wydad kwa miaka hivi karibuni kacheza naye msimu uliopita akachukua alama tatu hapa na mpira mkubwa tu Simba alicheza. Lakini pia Simba na Wydad walivyotoana, Ilikuwa ile meaning, a true meaning of Simba akafungwa. Maanake ni mpinzani ambaye wameonyesha ni aina ya wapinzani wote wawili wameonyeshana kwamba wanawezana. Okay, naweza kukufunga wewe na wewe unaweza kunifunga mimi. Hiki ndio kitu kikubwa ambacho tunakiona kwenye hizi timu mbili kwa maana ya Simba na Wydad. Lakini tukija upande mwingine, nachotaka kumaanisha hapo ni nini? Lolote linaweza likatokea. Yaani Simba na Wydad, ukiniuliza kwa percentages nitakwambia Simba ana asilimia kubwa ya kushinda Benjamin Mkapa, Wydad ana asilimia kubwa ya kushinda Mohamed wa tano na vice versa. Yani ikatokea chochote kwa maana ya kwa tight result ambazo tumeziona last season na hizi timu zilivyo kwenye kodi zao kwenye Champions League, I think chochote kinaweza kikatokea. Yep. Tukija upande wa ASEC Mimosas, ASEC wana timu bora, ni Academy Boys, ni vijana fulani hivi ambao wana kikosi bora karibia misimu ya hivi karibuni, misimu mingi sana wamekuwa na consistency ya kufanya vizuri, lakini kwenye Champions League mara nyingi huwaga hawatouch the ceiling ya kwenda quarter final.
Yanga CR Belouizdad Al Ahly ambayo tumecheza nayo kesho kutwa.
Wamekuwa wakiishia group stage, Confederation last season at least wamekuwa na misuli ya kwenda mbali.
Simba CR
Simba kacheza naye ASEC Mimosas tena akamnyanyasa Benjamin Mkapa akampa chuma tatu. Kwa hiyo sifikirii kama ASEC Mimosas anaweza kushinda Mkapa.
Simba bado Yanga anashinda kwa sababu Yanga anacheza nyumbani.
Naona Simba akichukua alama tatu za ASEC Mimosas Mkapa. Tukija upande mwingine, mpinzani mwingine Jwaneng Galaxy.
Sijui.
Jwaneng Galaxy, anyways, excuse me, Jwaneng Galaxy ni aina ya mpinzani ambaye Simba nafikiria Simba anaweza kumbeat home away. Yani Simba anaweza kushinda nyumbani na ugenini, ingawaje naweka tahadhari kwa hizi timu za Southern Africa, huu ukanda wa COSAFA, zimekuwa timu tishio, timu hatari kwenye challenges za namna hii. Kwa hiyo naweka akiba ya maneno, naweka akiba ya maneno ya hiyo. Kwa hiyo naona Young Africans wakienda kwenye makundi haya mawili, yani ni haina haja ya kuficha ficha maneno. Kundi la Simba na kundi la Yanga. Kundi la Yanga ni gumu zaidi ukilinganisha na kundi la Simba, hiyo iko open. Lakini wote wawili wana room. Mimi Yanga na CR Belouizdad naweka kwenye pot moja, yani naweka ni timu ambazo zinafanana mzani. Yes, ni timu ambazo zinafanana kimazingira, wanafanana mzani, Yanga na CR Belouizdad. Kwa hiyo yoyote katika hawa anaweza kuungana na Ahly wakenda hatua inayofuata. Kwa hiyo naona Young Africans akichanga vyema karata zake vizuri anakwenda hatua inayofuata. Mechi ya Medeama na CR Belouizdad nayo ni mechi ngumu sana. Kwa hiyo naona hayo mazingira, lakini ni football, chochote kinaweza kikatokea. Huo ni mtazamo tu. Yep. Kuna mtu kaniuliza hapa, haya mafuta ni ya nini? Haya mafuta nimenunua supermarket. Nimenunua na supermarket. Kuna supermarket moja inaitwa Ratco. Nimesema Ratco, watu wamejua hapa wapi. Lakini ndio hivyo, hakuna mahusiano na hiki ambacho nimekizungumzia.
Strong. Kabisa.